Biblia inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mstari wa 3 unasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Biblia inasema mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hebu tusome hapo mstari wa 4, mtu hataishi. 1 2 3. Naye akajibu akasema, aha. Kuna watu wamegoma kusoma, itabidi turudie kwa ajili yao. 1 2 3 kwa sauti kuu. Naye thank you. Amen. Na kutokea kwenye maandiko haya nitakuwa nafundisha kutoka kwenye title ama kwenye kichwa ambacho kinasema hazina iliyofichika katika kufunga na kuomba. Hazina iliyofichika kwenye maombi ya mfungo. Na haya maandiko ambayo nimesoma nitakurudisha baadaye, lakini kwenye utangulizi wangu tu nikwambie kwamba kwenye ufalme wa Mungu, huu ufalme ambao Mungu ametuingiza na tumeokoka, kila mtu ambaye ameokoka ni vizuri akaelewa ya kwamba yeye ni raia wa ufalme wa Mungu. Na mara zote nimekuwa nikilisema neno hili hapa ya kwamba Mungu alipotuokoa, Biblia inasema alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake sisi tuliookoka tulihamishwa kwenye uraia fulani, tukapewa uraia wa nchi nyingine ambayo inaitwa ufalme wa Mungu. Sasa ni vizuri uelewe ya kwamba kila ufalme una taratibu na itifaki zake za kiutendaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama naongea na mtu aniambie amina. Kila ufalme una taratibu na itifaki zake za kiutendaji. Kwa mfano, kama wewe ni mwanadiplomasia utaelewa ya kwamba kuna taratibu za kimamlaka ambazo zinafanyika kwenye nchi ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo unapovuka kwenye mipaka hii, hizo taratibu hazifanyi kazi kwenye nchi ya jirani. Unakubaliana pamoja na mimi? Kwa hiyo utagundua ya kwamba kila mahali unapoenda huwa kunakuwa kuna taratibu za aina fulani, na zile taratibu ama zile protocol ama zile itifaki zinapofuatwa ndio huwa zinazalisha na kuleta matokeo ya aina fulani kwenye maisha ya mtu. Ndivyo hivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Ni vizuri ukaelewa kwamba wewe kama muamini, kama mtu ambaye umeokoka, ni vizuri ukajua ya kwamba kwenye huu ufalme tuliopo pia kuna aina ya taratibu za utendaji wa mambo ambazo hizo taratibu zinapofuatwa ndio huwa zinazalisha matokeo ya aina fulani kwenye maisha ya mtu. Kama unanielewa sema amen. Sasa tunaelewa wokovu ni zawadi. Wokovu ni zawadi ambayo Mungu amempatia mwanadamu, na Biblia inasema hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu amekifanya akapokea wokovu. Na ndio maana tunapokea wokovu kwa njia ya neema, maana hiyo ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Hakuna mtu hapa nikiuliza kila mtu nani alifanyia kazi wokovu wake ama nani alitoa fedha kwa Mungu ili Mungu amuokoe, utagundua hakuna mtu aliyewahi kufanya hivyo. Lakini Mungu kwa neema yake alimtafuta mwanadamu. Alipomtafuta mwanadamu akampatia zawadi ya wokovu bure. Matter of fact, Yesu alikufa kwa niaba ya mwanadamu. Yaani mahali ambapo mimi nilitakiwa kufa kwa sababu ya dhambi yangu, Yesu akafa kwa ajili ya dhambi yangu, na mimi nikafanyika kuwa hai, nikapokea neema ya wokovu bure. Kama unaifurahia neema ya wokovu, hebu mshangilie Bwana Yesu, wokovu wa bure kabisa aliyokupa. Kwa hiyo mahali ambapo nilitakiwa kupotea, lakini kwa sababu Yesu Kristo alikuwepo akanipa wokovu bure. Lakini ni vizuri ukaelewa sasa, na hapa ndipo napotamani unishike. Kwa kadiri ambavyo neema ya wokovu ni bure kwenye maisha ya mtu, lakini kuna vitu kwenye wokovu ili vilete mtu afike mahali pakuwa mtu wa matokeo, ayaishi matokeo makubwa ndani ya wokovu.
Kuna aina fulani ya gharama lazima mtu awe tayari kuilipa. Wokovu unakuja bure, lakini kuna dimensions, kuna viwango fulani kwenye maisha ya wokovu ya mtu, ili mtu apate access ama ili mtu apate ufunguo wa kuyafikia yale mambo ama wa kuyaishi yale mambo, ni lazima kuna gharama ailipie. Na ndio maana ukienda kwenye Isaya 55 mstari wa kwanza, Isaya anaandika anasema, kila aonaye kiu aje anywe. Alafu angalia neno jingine analolisema, anasema asiye na nini na fedha aje kununua. Maana yake kumbe kwenye ufalme huu kuna vitu vinanunuliwaga kwa gharama ambayo sio fedha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa gharama ambayo sio fedha. Kwa hiyo usikae mahali ukajibweteka kwa sababu uliokolewa kwa neema, ukazani kwa sababu nimeokolewa kwa neema nitapata kila kitu kwa neema, nitaishi kwa neema. Ni kweli neema ilikuokoa, upendo wa Mungu ulikuokoa, lakini kuna mambo kwenye maisha yako ili yatokee, lazima wewe kama mwanadamu mtawala ukubali kusimama kwenye nafasi na kufuata zile kanuni na taratibu ambazo Mungu ameziweka, ambazo kwazo zinamfanya mtu awe mshiriki wa ile neema na vile vitu ambavyo Mungu amewekea. Na moja kati ya protokali ama itifaki za ufalme wa Mungu ambazo zinamhitaji mtu kulipa gharama ni pamoja na maombi ya kufunga na kuomba. Jamani, kiukweli kufunga sio kazi rahisi. Au wewe umeokoka sana hata ukifunga uonagi njaa yani. Kwa hiyo pastor bidi kolori yani, kwa hiyo hata nikifunga kuna dabda huwa sioni njaa yani, kama ndio upo labda uniambie kwa hivyo. Lakini unajua mwili wako umezoea asubuhi unautandika na mayai, unatandika na maziwa pale, alafu ukifika ofisini unapiga kajuisi pale, alafu ikifika mchana kuna watu wanakula chips kavu huku wameagiza chips mayai, anapiga zile yani chips kavu anakula huku mayai zinatengenezwa, anakula kavu anakula na mayai. Kwa hiyo ukitangaza mfungo mwili unashtuka kwamba kuna kitu gani kinatokea. Na ndio maana watu wengi tukisema mfungo wanasema mchungaji wajua ina vidonda vya tumbo, uelewe inajua. Kwa sababu gani? Mwili unafanyaje? Una react. Lakini ngoja nikwambie, hiyo ni gharama ambayo itakusaidia wewe kuwa mtu ambaye utafika mahali utakuwa na uwezo wa kupata baadhi ya vitu kwenye ufalme wa Mungu kutokana na ile gharama uliyolipa. Kwa hiyo mimi nikutie moyo katika jina la Yesu, hata kwenye maombi haya usiusikilize sana mwili. Mtu wa Mungu, haipo siku utaamka alafu mwili ujisikie kufunga. Yaani kwamba siku unaamka uko fresh, mwili ndio unakushtua, kamanda funga leo. Amna, hiyo kitu haitatokea. Na ndio maana kuna mambo lazima ufanyaje, ujilazimishe. Yaani siku uamke mwili ukwambie nenda kwenye ibada ya Morning Glory asubuhi, mwili. Okay, hawa wa malaika, ngoja niongee na wanadamu. Kuna watu wananiangalia kama pastor unaongea mambo gani? Mwili, mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, yani hata mimi leo kuamka asubuhi imenichukua kazi sana. Imechukua alarm kama zote, lakini pia ikabidi nikae niende nioge hata kabla ya ibada, maana nikajua huu mwili nikiulaza ibada ya kwanza mtakosa mhubiri. Maana unaweza kujikuta umepitiliza bila kujua. Kwa sababu gani? Mwili mara zote unachotaka, mwili wenyewe unataka starehe. Mwili mjanja, mwili unajua siku ukifa mwanangu unauzika, unauacha hapa juu, unaenda na roho. Kwa mwili unatamani umalize mambo yote hapa na roho pia. Na ndio maana Biblia inasema kuna mapigano kati ya nini? Kati ya mwili na roho. Vinafanyaje? Vinashindana. Roho inajua we ni wa milele, kwa hiyo roho inakusukuma nenda kaombe, maana hiyo ndio hakiba ya umilele wako. Mwili unakwambia kamanda, lala. Roho inakwambia umeshakula. Yaani wewe tukikuhesabia nyama ulizokula mpaka sasa hivi, toka uzaliwe mpaka sasa hivi, inawezekana umekula hata ng'ombe 50, lakini mwili haujatosheka bado. Tukitangaza tu siku 3 za mfungo, mwili unakwambia kamanda, utaacha sausage. Na wewe kweli unajibembeleza kwamba kwa kweli nitakuwa na nikila kidogo Nitakuwa ni kila kidogo, ni mfungo nao, nitakuwa ni kila kidogo. Lakini roho inakwambiaje? Roho inakwambia nenda funga, kwa sababu roho inajua siku tukiuacha mwili, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa milele, na aina ya maisha tutakayoishi hapa ndiyo itakayoamua aina ya maisha ya umilele wetu. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu, kwenye vita ya mwili na roho, msikilize roho kuliko kumsikiliza mwili. Maana roho anajua ya kwamba mna safari ndefu pamoja, ila mwili una uhakika ya kwamba muda mchache kutokea hapa hatutafika kule ambako tunatakiwa kufika. Sasa unaona kitu ambacho kitakusaidia sana. Nimekwambia hii kanuni ya kufunga na kuomba ni moja kati ya kanuni ya ufalme ama itifaki kwenye ufalme wa Mungu ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya kumuinua mtu. Maana yake wokovu umepokea bure, lakini ili Mungu akuinue katika kanuni nyingi zilizopo, katika itifaki nyingi ambazo Mungu ameziweka, mojawapo ni hii kanuni ya kufunga na kuomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaniuliza haraka haraka, mchungaji, kufunga ni kitu gani? Tafsiri ya kwanza, kufunga, tafsiri ya kwanza. Kwanza ngoja nikwambie kufunga sio kitu gani, kabla sijakwambia ni kitu gani. Kufunga sio kitu gani? Kufunga sio kuacha kula. Unaweza kawa umeacha kula na ukawa umeshinda na njaa. Kwa tunapoongelea kufunga, watu wa Mungu, tunaongelea zaidi ya kuacha kufanyaje? Zaidi ya kuacha kula. Tunapoongelea kufunga kitu gani? Tafsiri ya kwanza. Kufunga, tafsiri ya kwanza, kufunga ni kuizuia miili yetu kwa mapenzi yake ili kumpa nguvu mtu wa ndani ambaye ni roho. Ni kuizuia miili yetu kutimiza mapenzi yake ama matakwa yake binafsi. Tunaposema mtu amefunga, ameuzuia mwili wake kutimiza kila unataka kufanya ili kwa kusudi la kumpa nguvu mtu wa rohoni, kwa kumpa nguvu mtu wa ndani, kwa kumpa nguvu mtu wa rohoni. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapoongea kufunga ni zaidi ya kuacha kula chakula. Tunaposema kufunga, maana yake tumedhamiria ya kwamba huyu mtu wa mwilini na haya mambo ya mwilini yaliyonizunguka, nimedhamiria ya kwamba sitayajali kwa sasa, lakini nina target kwa sababu kuna vitu vya rohoni ninavitaka. Na ngoja nikwambie, sio kwamba tunafunga kwa sababu hatupendi chakula. Hapana, tunafunga kwa sababu kuna kitu kina maana zaidi kwenye maisha yetu zaidi ya chakula tulichokiacha. Tunafunga kwa sababu kuna kitu kikubwa tunakitaka zaidi, na tuko tayari kuacha vyakula tunavyovipenda, tuko tayari kuacha vitu vitamu tunavyovipenda kwa sababu kuna kitu tunakitaka. Na ndio maana mtu yoyote mwenye ndoto ya Mungu ndani yake, mtu yoyote mwenye maono ya Mungu ndani yake, unapomwambia ni wakati wa kufunga na kuomba, yeye kwake anashangilia kwa sababu anajua hii ni nafasi yangu ya kwenda kukifikia kile ambacho Mungu amekisema. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, mpaka tunamaliza maombi haya ya mfungo, Bwana atakuwa amekupandisha viwango vingine, na yale uliyotamkiwa kwenye mwanzo wa mwaka huu, yale ambayo umetamkiwa kama matamko ya kinabii kwenye maisha yako, yatatimia kwa jina la Yesu. Unajua kwa nini una unabii mwingi sana kwenye maisha yako usiotimia? Kwa sababu ukipokeaga unabii kazi yako ni kushangilia kwamba Mungu atakubariki. I receive. Amen. Mwaka huu ni wako wako, ndio ni wangu. Amen. Unapanda mpaka juu ya kiti unapunga. Amen. Lakini huoni yakitokea kwa sababu ukishapokea neno ni jambo moja. Unabii kutimia mwanangu ni jingine. Unabii unaatamiwa, nilikufundisha Jumapili iliyopita. Huwa unaatamiwa kwenye maombi. Na ndio maana watu wanapoambiwa ya kwamba utapokea, neno linapoachiliwa tu, watu wenye akili mara zote wanaenda kwa Mungu, wanapiga magoti, wanasema Bwana, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema. Unakomaa kwenye maombi mpaka linatokea. Wewe shida yako unashangiliaga tu, afu unaenda kuambia watu mtaona mwaka huu. Alafu mwanangu, inafika Disemba hatujaona kitu chochote, wewe ndio umeona. Na unabii ulikuwa nao. Ninyi watu mbona kama mnaniangalia hamuelewi, sijui kama mnaelewa yani.
Jamani, ukija kanisani hebu njoo na sura ya angalau kunjua sura kidogo kwamba mchungaji nakuelewa. Yaani hata unanitia moyo. Unajua ukiwa unaongea afu mtu amenuna unajua kwamba mbona au anielewi. Jamani, amina. Nadhani nafundisha vizuri kuliko mnavyoitikia. Najitahidi. Kwa hiyo nimekwambia una kazi ya kufanya. Kwa hiyo unaona jambo la kwanza nimekwambia kufunga ni pale ambapo tumeamua kuutiisha mwili. Tumeamua kuweka pembeni mwili. Mwanangu mimi napenda sana sausage. Lakini nimeamua kutiisha kwa sababu najua kuna kitu kikubwa zaidi ya nini? Zaidi ya sausage. Kuna ahadi za Bwana ambazo mimi kama mtawala ni lazima niziweke katika matendo, ni lazima nikubali kuingia ili Mungu afanye kazi pamoja na maisha yangu. Kwa hiyo hiyo jambo la kwanza, jambo la kwanza juu ya mfungo. Mfungo ni kutiisha ile hali ya mwili wako ama kutokutimiza mapenzi matakwa ya mwili wako ili ufike mahali ambapo utaipa kipaumbele ama utampa nguvu mtu wa ndani. Lakini jambo la pili, nimekaa sana kwenye unabii. Mfungo ni kitu gani? Jambo la pili ni kumpa kipaumbele mtu wa ndani, ambaye huyu mtu wa ndani anaitwa roho. Tunaposema tunafunga, maana yake tumedhamiria kumpa kipaumbele mtu wa ndani, ambaye huyu mtu wa ndani anaitwa roho. Sasa ni vizuri ukanielewa, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba na sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa roho, sehemu ya pili inaitwa nafsi, sehemu ya tatu inaitwa mwili. Kwa haraka haraka, roho ni kitu gani mchungaji? Roho ndiyo sehemu ya ndani ya mtu na makutano kati ya mtu na Mungu. Roho ndiyo sehemu ya ndani ya mwanadamu, lakini pia ndiyo sehemu ya makutano kati ya Mungu na mtu. Maana yake roho yako ndiyo wewe. Wewe sio mwili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mwili huu unaoonekana, mimi sio huyu, lakini mimi ni roho. Na kule kwenye roho ndiko ambako ninaweza nikawasiliana na Mungu. Na ndio maana Mungu anapoabudiwa haabudiwi kutoka nje, lakini anaabudiwa kutoka ndani. Akiabudiwa kutoka ndani, nje mwili una respond kile ambacho roho inasema. Anasema saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika nini? Roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Alafu anasema Mungu ni nani? Ni roho, nao wamwabudu imepasa kumwabudu katika nini? Roho na kweli. Maana yake kama Mungu ni roho na sisi tunatakiwa kumwabudu katika roho na kweli, huwezi ukamwabudu Mungu roho kama wewe sio roho. Maana yake ili Mungu roho aabudiwe katika roho na kweli, lazima roho yako iconnect na roho ya Mungu, alafu ndio umwabudu. Nikafundisha nikasema, na ndio maana ukikuta mbuzi wamekaa pamoja, ukisikia mee kwako wewe wamepiga kelele, lakini kwao wenyewe wameongea kitu fulani, amini nakwambia. Si ndio maana watu wa rohoni, unajua ukiwa mtu wa rohoni kuna wakati watu wanashangaga au wanaomba maombi ya namna gani, wanashangaa tu mtu unaongea lugha uielewe, sharabayata, mpaka machozi yanatoka. Unajua mtu asipokuwa mtu wa rohoni anasema hao wamechanganyikiwa. Na si ndio maana Paulo anaandika anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Kwa sababu gani? Hayawahusu, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaona sasa kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua ya kwamba kile tulichokibeba ndani yetu hata kama haki make sense kwenye ulimwengu wa nje, lakini ndani tuna uhakika nayo. Kwa hiyo tunapoongea jambo la pili, maana yake ni kumpa nguvu mtu wa rohoni. Na naomba unishike, mwenye nguvu kati ya roho na mwili. Nimefanya definition ya roho peke yake. Mwili ni hili jumba ambalo mtu amelibeba, lakini nafsi ni sehemu ya mtu inayohusika na maamuzi, inayohusika na hisia, inayohusika na kupokea taarifa. Hiyo ndio inaitwa nafsi. Kwa sasa umeelewa ya kwamba chenye nguvu kati ya mwili na roho huwa kina tabia ya kumtawala mwingine. Manake roho yako ikiwa na nguvu juu ya mwili, maana yake roho itatawala mpaka matendo ya mwili. Na mwili wako ukiwa na nguvu juu ya roho, mwili wako ndio utatawala. Na ndio maana ukiona ni saa ya kuomba, alafu wewe unajisikia ndani yako ya kwamba sasa hivi sitaki kuomba, jibu ni jepesi, mwili una nguvu kuliko nini?
Lakini ukiona wametangaza mfungo alafu roho yako inatamani, unasema hata kama ninaumwa lakini natamani mchungaji nifunge hata siku 3. Umewahi kuona watu wa namna hiyo? Wanasema hata kama sijisikii vizuri nitakuwa busy, ninatamani angalau hata nihudhurie maombi kwa dakika 10 tu, dakika 5 tu mchungaji. Unapoona hiyo shauku hiyo ndani yako, unatakiwa kuelewa kwamba roho inautawala mwili, na roho inapoutawala mwili utapokea matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kwa sababu amini amini nakwambia, mambo yote yanayofanyika kwenye ulimwengu wa mwili yanazaliwaga rohoni kwanza. Aya. Huku mwilini tunapokeaga tu, na ndiyo maana mtu mwenye nguvu rohoni ni mtu mwenye nguvu mwilini. Usicheze na mtu mwenye nguvu rohoni, kwa sababu anaweza akaviitisha vitu kwenye ulimwengu wa roho alafu vikatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Na ndiyo maana watu wenye akili hawatafutagi kwanza mambo ya mwilini, wanatafutaga kwanza rohoni. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo magari, hizo fedha, hizo nyumba, hao watoto, waume wake, mtazidishiwa, mtapewa kama mazidisho, kwa sababu wanatafutwa rohoni. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, hayo ambayo unamlilia Bwana kwenye maombi ya siku 21, hayo ambayo unayatafuta rohoni kwenye maombi haya, ninatabiri juu yako, kuna watu watashika miujiza hata kabla maombi hayajaisha katika jina la Yesu. Ninasema kuna watu watapokea habari njema hata kabla maombi hayajaisha, maana mizizi yako rohoni imeenda chini sana, na ikienda chini sana una uwezo wa kuviita visivyokuwepo kana kwamba vipo. Watu wa rohoni, hata akiwa anaumwa anaweza akaiita afya ikatokea. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Kwa sababu gani? Matokeo yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Huyo mtu anakusumbua mwanangu, acha kumwandikia status. Wewe si ndio shida yako status. Mwaka huu mtanikoma. Acha, nenda kwenye status ya rohoni. Wenzako tunaandikaga status magotini. Tunaenda kwenye magoti. Unamwambia baba, umemuona kamanda huyo? Ananifanya mimi nisihubiri vizuri, ananisumbua. Alafu ninatamka kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba katika jina la Yesu, mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni mtoto wa mfalme, sitakiwi. Sasa wewe yakikukuta tu kwenye status, dunia shujaa, dunia adaa, walimwengu shujaa, unaenda nioneni hivi hivi, siku moja mtanisalimia. We nani atakusalimia kwa heshima wewe? Na mapovu mnanidharau lakini amjui mimi kule nakoenda. Wakikudharau tunaendaga kwenye status ya ulimwengu wa roho, tunamwambia Baba, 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 angalia hawa watu. Kama Biblia inaongea kwa habari ya Penina na Hana, wale watu wake wa mtu mmoja, ambaye Biblia inasema mmoja alikuwa ana uzao, mwingine hakubarikiwa na uzao. Alafu yule ambaye hakubarikiwa na uzao akawa ananyanyaswa, anadharaulika na yule mwingine. Hana hauoni mahali aliwahi kusimama na Penina, anamsuta, anamwambia kwa taarifa yako, Hana unachoona. Anaingia kwenye ulimwengu wa roho, na Biblia inasema alipoingia kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anaomba kiasi kwamba midomo yake inacheza namna hii na sauti haitoki, mpaka kuhani akadhani amelewa. Anamwambia mwanamke, utalewa mpaka lini? Anamwambia Bwana, mimi sijalewa, kuna status naiandika mbinguni juu ya mtesi wangu. Na Biblia inasema alipoendelea kuomba, Mungu alifungua tumbo lake na Hana akazaa mtoto nabii Samueli, mtumishi wa Mungu. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu kwenye maombi haya, sijui umesumbuliwa na nini. Nasema kwenye maombi haya, sijui ni nini kimesimama kinyume na wewe, lakini tunapokutana hapa, tunakuja kwenye madhabahu ya Bwana.
We kazi yako tu ni kumwambia Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba. Wanasema hutafika popote, unalipeleka unamwambia Baba, wamesema sitafika popote. Wanasema hautakuwa chochote, unafika unamwambia Baba, wamesema sitakuwa chochote, lakini wewe kwenye neno lako umesema unaviinua vinyonge vya dunia hii kuviaibisha vyenye nguvu. Ni kweli mimi machoni pangu sifai, ni kweli mimi ni mnyonge, lakini mbele zako Baba mimi ni chombo chenye nguvu na cha thamani mbele zako Bwana. Mimi ni mtu uliyemnunua kwa damu ya thamani. Wanakwambia kwamba huo ugonjwa hautapona, unafika unamwambia Bwana Yesu, wamesema sitapona, lakini wewe unasemaje? Anasema akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Wanasema utakufa masikini, watoto wako watakufa bila kitu kwa sababu ya ulokole wako. Unarudi kwa Baba, unamwambia Baba, wamesema nitakufa maskini ofisini kwa sababu sipotei rushwa, lakini Baba unasemaje? Anasema nalikuwa kijana na sasa si mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiaibika, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Katika jina la Yesu ninakutamkia kwenye maisha yako, watoto wako hawataombaomba barabarani, kizazi chako hakitaanguka ulipoanguka, watoto wako hawatakimbizwa na yaliyokukimbiza, yaliyokukanyaga wao watainuka wayakanyage, yaliyokuweka chini wao watainuka wayaweke chini, kwa sababu jina la Yesu ni ngome yako imara, na umelikimbilia ukawa salama katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema sawa. Kwenye ulimwengu wa roho ndio tunatengenezaga hayo mambo. Toa Mungu kwenye ulimwengu wa roho ndio tunaendaga kule. Yaani ukiona mtu anavimba huku nje, ujue analiaga ndani. Mimi ni ngumu adui kuyaona machozi yangu sababu kuna mahali najua pa kuyapeleka. Nikionewa kuna mahali naendaga nalia kama mtoto. Baba, namwambia Baba, Baba, ukiniacha dakika moja wale watu wananisema sana. Ukiniacha dakika moja nikaanguka wale watapiga vigelegele. Alafu baba ananiambia mwanangu tulia. Hakuna atakayeshuhudia anguko lako. Unakuta unatabiriwa mwaka wa kwanza yule anapotea, mwaka wa kwanza unachomoka namna hii. Mwaka wa pili anapotea, mwaka wa pili unachomoka namna hii. Wanasema tujipe muda kidogo, mwaka wa tatu ndio kwanza unakuwa vizuri kuliko mwaka uliopita. Wanasema ngoja tusubiri mwaka wa nne ndio kwanza unakuwa vizuri. Kwa sababu gani? Kuna mahali tumejificha. Jambo la tatu, mfungo ni kitu gani? Mfungo ni utii kwa neno la Mungu, ni tendo la utii kwa neno la Mungu. Mfungo ni utii, ni tendo la utii kwa neno la Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 16. Nikupeleke haraka leo, natamani nimalize hii kazi. Ni tendo la utii kwa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 anasema, tusome tu hapo paragrafu ya kwanza tu, 1 2 3, tena mfungapo. Hapo hapo. Yaani hiyo mambo mengine mimi sina haja nayo. Tena mfungapo. Hivi unajua maana hiyo statement? Maana yake Yesu alichokuwa anakisema hapo, kufunga sio option. Umenielewa sana. Yaani ingekuwa ni option, Yesu unajua angesemaje? Ikitokea mmefunga. Asemi ikitokea mmefunga. Anasema tena mfungapo. Maana yake yani kufunga, mtu wa Mungu, sio option. Kufunga, walifunga watu kwenye agano la kale, wanafunga watu kwenye agano jipya. Kufunga, amefunga Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Sasa wewe usifunge. Yesu mwana wa Mungu. Maana yake nini? Ni requirement. Ni moja kati ya nyenzo muhimu, ni njia ambayo Mungu anaitumia kumuinua mwanadamu. Amechagua ya kwamba kwa mapenzi yake. Kuna uhusiano gani kati ya kufunga? Mimi sijui, lakini nachojua anaposema tena mfungapo, maana yake ni lazima mfunge. Sasa nirudishe kwenye kitabu cha Mathayo pale, ile andiko langu kuu pale, nikuonyeshe kitu fulani.
Kwenye hayo maandiko sasa tuliyosoma, utaona hapa anaanza anasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani. Utagundua hapa ilikuwa ni mara tu baada ya Yesu kubatizwa. Hapa Yohana ametoka kumbatiza, Biblia ikataja, Mungu akatamka kabisa kwamba huyu mwamba ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kuanzia sasa msikilizeni yeye. Lakini bado Yesu alikuwa ndio anatambulishwa kwenye huduma yake wakati huo, lakini bado Biblia inasema akaenda nyikani. Mstari unaofuata Biblia inasema alipofika kule nyikani, mstari unaofuata Biblia inasema akafunga. Hebu soma 1 2 3 kwa sauti kuu. 1 2 3. Ehe, mwisho. Kwa hiyo kabla ya Yesu kwenda kuanza huduma yake ya hadharani, alijua kuna namna, kuna nguvu lazima nikakusanye mahali. Wale wanaulizaga kwani nyinyi mnafunga kila mwaka unavyoanza sasa ndio nini? Ndio hii hapa. Kama Yesu ambavyo kabla ya kuanza huduma alifunga, na sisi kabla ya kuingia mwaka tunafunga vile vile ili kuutamkia mwaka ya kwamba mwaka huu tuko pamoja na Bwana. Akafunga. Alafu alipofunga Bwana akaona njaa. Nao kwa nianze kukupeleka taratibu, maana hapa ndio moyo wangu upo. Siku 40 kapiga mchana na usiku, alafu akaona njaa. Mstari unaofuata anasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Sasa Yesu katikati ya mfungo wa siku 40, mtu wa kwanza anakutana naye ni shetani. Okay. Ukiwa serious leo hunielewi. Yesu katikati ya mfungo wa siku 40, anayetokea mtu wa kwanza ni nani? Shetani. Sasa ngoja nikupe tip kuhusiana na mfungo. Nikwambie, tunapofunga umeanza kuua mwili, unaihuisha roho, alafu unaingia kwenye kitu kinaitwa ulimwengu wa roho. Ukiingia kwenye kitu kinaitwa ulimwengu wa roho, maana yake kuna frequency kule utaanza kuzidaka za ulimwengu wa roho. Na kumbuka, usijisahaulishe, ulimwengu wa roho umegawanyika pande mbili. Kuna ulimwengu wa nuru na wa giza. Kwa hiyo mtu wa Mungu uwe na uhakika, ukifunga kuna uwezekano wa kupokea taarifa kutoka kwenye ulimwengu wowote. Na ndio maana kuna watu walienda mlimani kwenda kufunga wakarudi na mafundisho potofu. Si niliwahi kusimulia habari ya rafiki yetu sisi, a vibrant preacher, rafiki yetu sisi ambaye alienda mlimani kufunga. Aliporudi akatuambia alikutana na Yesu mlimani. Tukamuuliza Yesu ukoje, akatupa story ya Yesu, tukasema kimeshaumana. Mpaka leo ni moja kati ya manabii ambao kazi wanaoifanya hapa mjini, si tunabaki tu kusema Mungu mrejeshe. Lakini ni mmoja kati ya watu wetu kwenye klabu yetu. Nimewahi kusimulia tulikuwa na watu ambao tulikuwa vibrant, tunatamani hata kufufua wafu. Ni mmoja kati ya watu ambaye alikuwa ana kitu genuine. Ni kitu gani ninachokufundisha? Hakuna jambo hatari kama unapoingia kwenye mfungo alafu ukaingia kwenye mfungo bila neno. Bila neno. Nishike vizuri. Kitu pekee kitakulinda kwenye mfungo wa maombi yako ni kitu kinaitwa neno la Mungu. Maana kinachotokea, na ndio maana nikakwambia kwenye mfungo pia mimi nikadeclare, nikasema jamani, mimi kwa kweli ninaangalia movie na ninasoma sana vitabu, movie za kihistoria ninaangalia sana. Sasa najua wewe uangalie kwa sababu, ila mimi naangalia. Na nikasema hapa wangapi wanapenda mpira? Ngoja niulize, wangapi wanapenda mpira hapa? Haya, ona mikono ya watu wa Mungu hiyo imenyanyuliwa. Wanapenda mpira hadi wa mama sikujua wanapenda mpira. Lakini nikasema ya kwamba angalia sana unapoingia kwenye mfungo wakati huu, kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa unavipenda inabidi uviache. Kwa sababu roho yako inakuwa iko very sensitive kwenye ulimwengu wa roho, kiasi kwamba ni rahisi sana ukipokea negative information, ni rahisi sana shetani kupitisha vitu vyake kwenye taarifa ambazo zikafika wewe ukadhani unapata ufunuo wa kimungu, kumbe unapata ufunuo wa kipepo. Na watu wa Mungu, kuna mstari mwembamba mno kati ya ukweli na upotofu.
Kwanza ujue upotofu ni upotofu, ni kweli 99% na ni uongo 1%. Na ndio maana hata wapotofu wanafunguaga Biblia hii hii, andiko lile lile, ila namna anavyolitafsiri yeye mpaka unawaza unasema aisee, mwamba ndo ametokea hapa. Yaani ameamua kutupigia hapa, lakini Biblia ni nini? Kwa sababu kuna mstari mwembamba kati ya ukweli na upotofu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima neno likae ndani yako. Sasa angalia, mtu wa kwanza Yesu anakutana naye ni adui, shetani. Biblia imesema akaja akaona njaa. Na angalia shetani anachokifanyaga. Mara zote shetani hachezi mbali na eneo la uhitaji wako. Mwamba ameona njaa, shetani ndo anakuja na idea ya mikate. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Yaani anasema alipofunga akaona njaa, shetani akajua hapa huyu sio kumletea kunisujudu, hii njaa tunaleta nini? Mikate. Mwamba akaja, kama wewe ni wana wa Mungu yageuze mawe haya yawe mikate. Nikamshukuru Mungu ibada ya pili, na ninamshukuru Mungu ibada hii mimi sio Yesu. Yaani mimi ndo ningekuwa Yesu afu shetani anakuja ya kwamba kamanda, geuza haya mawe yawe mkate. Ningemgeuza hadi yeye awe mkate. Yaani hadi yeye angekuwa mkate. Lakini kitu ambacho Yesu anatufundisha, asante Roho wa Mungu, uwana wako wa Mungu hautokani na kile unachoweza kufanya ama usichoweza kufanya. Anasema kama wewe ni mwana wa Mungu geuza moyo. Yesu hakujibu kwamba, hakuoni mahali akijibu kwamba mimi ni mwana wa Mungu sasa utaona. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba Mungu ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Sio kwamba tulitaka, mimi sikutaka, nilikuta tu Yesu amenitafuta, amenikuta, akaniokoa, nikawa mwana wa Mungu. Ama mimi ni tajiri ama ni masikini, mimi ni mwana wa Mungu. Nimeolewa sijaolewa, mimi ni mwana wa Mungu. Nina fedha nyingi, ninazo chache, mimi ni mwana wa Mungu. Ninaweza kufanya mambo makubwa, siwezi. Wewe ni mwana wa Mungu kwa hali yoyote ulionayo. Kuna mtu shetani anakuhubiria, anakwambia kama wewe kweli ni mtoto wa Mungu, mbona unaumwa? Mwambie ugonjwa huu sio wa mauti, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ama nimelala kitandani siwezi, ama nimesimama ninaweza. Jambo moja ninajua, mimi ni mwana wa Mungu. Mzee Kikoti, mwanao anatakiwa afanye nini ili awe mwanao? Hataki kufanya chochote, anatakiwa tu azaliwe. Akishazaliwa na Kikoti, wewe ni mtoto wa nani? Wa Kikoti. Na wewe umezaliwa na Mungu. Sio kama yani na umejikuta, ulipanga kwani? Hukupanga. Ulijikuta tu siku umenyosha mkono umeenda mbele, hata wewe mwenyewe hujui umeenda kufanya kitu gani, umeokoka. Kwa hiyo ama unacho ama hauna, shetani anachokuhubiria. We, na ndio maana uoni Yesu akianza kujitetea, sasa mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Hamna. Hajitetei hapo kitu chochote. Jambo la pili la kulizingatia, mara zote shetani anakuja eneo la uhitaji wako. Yesu alipoona njaa, ndio shetani kaja na idea ya mikate. Kwamba kamanda, nilikuwa nadhani haya mawe tunaweza tukageuza haya mikate. Yesu angekuwa na identity crisis, angegeuza yale mawe mikate, alafu shetani angeshinda. Sijui kama anakubadilishia staili yako ya maombi. Ile kama baba, mimi kama kweli ni mwana wako, mbona mwaka wa tatu nimekaa hapa hapa? Hiyo haihusiani mwanangu. Yaani we ni mwana wa Mungu tu. Hayo mambo ya kukaa hapo mwaka wa tatu, ongea na Mungu kwenye lugha nyingine, atakwambia kwa nini umekaa hapo. Maana kuna wengine mmetishiwa, wewe naona maisha yako hayaendi, hujaokoka vizuri, ndio maana kuna vitu vimekuzonga. Ni Mungu anakuadhibu na wewe unashika kichwa, naadhibiwa, unadhani unaadhibiwa. Ngoja nikwambie, huo ni uongo wa shetani. Unaambiwa we kama ni mtoto wa Mungu, angalia, angalia miaka hii yote bado upo kwenye hali ile. Sikiliza nikwambie, mwambie shetani, nipo kwenye hali ile ile. Hii ni ishu kati yangu mimi na baba yangu wa mbinguni. Yeye anajua anachokifanya kwenye maisha yangu. Jambo moja ninajua mimi, na wengi wamekuwa frustrated kukimbilia miujiza feki kwa sababu ya hicho kitu.
I believe in miracle. Na nikiongea katika miujiza usidhani, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kwa neema ya Mungu, kwa unyenyekevu, mimi nimeona miujiza. Mimi nimeona macho ya kipofu yakifunguka kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo usidhani nikikwambia hivyo, unajua kuna watu wanasema unajua mchungaji, kwa sababu hamna miujiza tumeona mzee Kikoti. Mimi nimeona viwete wakitembea, sio kwenye television, nikiwaombea mimi na wakitembea. Nimewahi kukusimulia ushuhuda wa mtoto bubu wa miaka 8, jinsi ambavyo aliongea kwa mara ya kwanza na akaimba wimbo wa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nimewahi kukupa ushuhuda wa mama aliyekuja na binti aliyepoteza macho kuona hapa ofisini na Mungu akayafungua macho yake hapa. Kwa hiyo I believe in miracle kwa sababu ninamwamini Mungu. Ninaamini katika miujiza kwa sababu ninamwamini Mungu, lakini nakwambia wengi kwa kutokuwa na hiyo elimu wanakimbilia miujiza ambayo imefunganishwa, ambayo ndani yake ni mazingaombwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokuwa na hii. Kwa hiyo akaendea akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, ligeuze jiwe hili liwe mkate. Angalia jibu ambalo Yesu analompa, anasema naye akajibu akasema, imefanyaje? Imeandikwa. Maana yake Yesu katika mfungo huu tunachojifunza, ndani yake alikuwa na uwekezaji mkubwa wa neno ulioweza kuutafsiri unabii wa uongo kwa neno. Kwa hiyo hapa ni sawa, walikuwa mahakamani. Mahakamani, mtu wa Mungu haushindi kwa sababu wewe una machozi. Kwamba mheshimiwa jaji anataja kesi pale, ehe, unasemaje? Unasema mheshimiwa hakimu, mimi ni yatima. Utasema sawa, we ni yatima sawa, lakini hii kesi sheria inasemaje? Unaamini mzee, sawa, we ni mzee. Mahakamani unashinda kesi kwa sababu kuna hoja, kuna vifungu, kuna hoja, kuna vifungu. Na ndio kwenye kesi hii Yesu hakusema toka shetani. Shetani aliposema geuza mawe haya yawe mkate, Yesu naye akaja akasema, mheshimiwa jaji, kutokana na kifungu namba fulani fulani, na nina ushahidi ya kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali katika kila neno litokalo kinywani pa Bwana. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, neno litajaa ndani yako. Shetani atakapokuhubiria ya kwamba kama wewe unaona ni mwana wa Mungu, mbona kuna mambo ya hajakaa sawa, una koti kwenye kifungo kutokea kwenye katiba ya nchi tunayotokea, unasema ya kwamba naamu, mkiisha kuteswa kwa kitambo, Mungu wa amani yote atawathibitisha katika utukufu wake. Wanaposema ya kwamba umepita kwenye uhitaji muda mrefu, mbona huyo Mungu wako kama anasikia hafanyi kitu? Unasema katiba ya nchi inayotokea inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Wanasema ya kwamba mbona kama unamwamini Mungu tunaona watoto wako hawaendi kwenye njia iliyonyoka. Unasema jambo moja, ninajua watoto wangu, katiba inasema watafundishwa na Bwana. Unasema mbona kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini haufanikiwi kama watu wa dunia? Unasema katiba inasema kufanikiwa kwa waovu ni kwa ajili ya uangamifu wao wenyewe, lakini mwenye haki atastawi kama mwelezi wa Lebanoni. Sijui nahubiri kwa nani, ninakwambia kwa jina la Yesu, utastawi kama mwelezi wa Lebanoni, utastawi kama mtende, utastawi, utasimikwa. Anasema maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele na milele. Watajaribu kukutikisa ndio, lakini hawatatikisa. Watajaribu kukutoa, lakini hautatoka. Anasema ya kwamba kwa Yeremia, watashindana nawe lakini hawatashinda. Kushindana wanaruhusiwa, kupigana wanaruhusiwa, kukuletea mizengwe wanaruhusiwa, lakini kushinda, lakini kushinda, lakini kushinda hawaruhusiwi. Kwa sababu gani? Katiba ya nchi ninayotokea inasema Bwana ni mtu wa vita na Jehova ndilo jina lake. Anasema naam, nimewaokoa kwa mkono wenye nguvu, naam wenye nguvu kuliko kama Za nyati wanasema ulokole wako utakufanya uchelewe. Ona unasubiri mpaka sasa. Unasema bali wale wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, wataenda kwa mbio hawatachoka, watapiga miguu hawatazimia. Sijui wanaomgoja Bwana wako wapi? Sijui wanaomgoja. Come on, come on, come on. Wanaomgoja Bwana wangenitia moyo kwenye nyumba ya ibada mchana wa leo. Wanaomtarajia Bwana. Na habari njema ni kwamba anayepaa kwa mbawa za tai, tai hata kama kunguru ameanza kupaa mwaka jana, hawezi kufika viwango vya tai. Maana yake wamekutangulia, lakini saa yako ikifika utainuka, utaenda juu zaidi yao.
Unapaa kwa mbawa za tai. Yaani tai anapaa, alafu kuna level akifika hachezeshi tena mabawa yake. Anafika mahali alafu anayaachia mabawa namna hii.
Kwa kadiri anavyoyaachia, upepo unampeleka juu zaidi. Ndiyo neema inachotufanyiaga, ndiyo neema inachotufanyiaga. Kuna wakati tunatumia nguvu zetu, alafu kuna wakati tunajiachilia. Tukijiachilia, neema inanipaisha, neema inanipeleka. Na ndiyo maana Daudi anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenisaidia. Anasema Bwana amekuwa makao yangu. Anasema meno ya adui zangu ni makali kama ya simba, lakini wewe Bwana ndiye unijaliaye kukaa salama. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake, ili mradi atanisitiri katika hema yake. Daudi anasema nilifurahi mimi waliponiambia haya na twende nyumbani mwa Bwana. Daudi anamwambia Bwana, chukua ufalme ukitaka, chukua mali ukitaka, lakini Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
My good God.